Usiku wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 ilikuwa ni usiku wa Tanasha. Tanasha alikuwa na uzinduzi wa EP yake ya ngoma zake ambazo anakuja nazo mwaka 2020. Ilikuwa ni tukio moja ambalo lilikuwa lilihudhuriwa na watu wengi sana, mastaa wengi sana wa Bongo na pia wa Kenya. Na tukio kubwa ambalo liliweza kusherehesha katika usiku huo ilikuwa ni nyimbo ambayo Tanasha Donna ameshirikiana na Diamond Platnumz, mpenzi wake. Ni nyimbo ambayo ilileta shangwe sana kutokana na nyimbo vile ambavyo ilinogesha watu ambao walihudhuria katika sherehe hiyo. Diamond ameonekana amefanya kitu kimoja cha tofauti sana katika ngoma hiyo. Ni ngoma kali kweli kweli, ambao katika nyimbo zote ambazo Tanasha aliziimba katika usiku ule wa kutambulisha EP yake, nyimbo ambayo ilipata shangwe nyingi na kuamsha maeneo yale pale kwa ni nyimbo ambayo ameimba yeye na Diamond Platnumz. Ni nyimbo kali kweli kweli, na watu kutokana na performance ya pale, labda watu sasa hivi watakuwa wako ano kuitegea sikio kuwa inatoka lini, ili mradi waweze kuisikiliza zaidi. Na ujue kwamba Diamond Platnumz naye alitakiwa awepo katika usiku wa uzinduzi wa EP ya mpenzi wake huyo Tanasha, lakini Diamond ilishindikana kutokana kuna matatizo ambayo ameyapata Dar es Salaam, hivyo hataweza kuhudhuria katika sherehe hiyo. Na ukiangalia ama ukitazama katika show ambayo alifanya Tanasha katika usiku ule pale na nyimbo ile ambayo alikuwa akiimba, ni kwamba watu wengi walikuwa wakitamani kumuona Diamond Platnumz na watu wengi walikuwa na uchu wa kumuona Diamond Platnumz akiperform katika tukio lile zima ambalo lilifanyika maeneo ya pale. Na ujue kwamba labda nyimbo ambayo ameimba Diamond Platnumz na Tanasha labda itakuwa karibu kutoka, maana hivi karibuni zilionekana picha wakiwa wote Zanzibar, kama wakiwa location wanashuti video hivi, picha ambazo zilisambaa sana na watu wengine kuzizungumzia kama watu fulani ambao walikuwa wakilabata. Lakini kutokana na nyimbo ya Tanasha na Diamond Platnumz na nyimbo ambayo watu wameisikiliza katika show ambayo aliperform pale Tanasha Donna, ni kwamba picha zile watu wanaziunganisha katika video ambayo itatoka ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Ni ngoma kali kweli kweli kwa watu ambao walisikiliza ama waliona Tanasha Donna akiperform pale jukwaani. Hiyo EP yake ambao wapo akiwa Khaligraph Jones ni moja kati ya wasanii ambaye aliperform naye katika uzinduzi wa EP yake mpya, na pia aliperform nyimbo ambayo aliimba na MBOSSO, lakini MBOSSO naye pia hakuweza kuonekana katika uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna, na haieleweki ni kwa nini wasanii wa WCB hawakuwepo katika uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna. Lakini alionekana DJ wa Diamond Platnumz, DJ Romy Jons, yeye ndio mtu ambaye alionekana kuiwakilisha kwa ukaribu sana WCB. Lakini kitu ambacho chengine ambacho kiliwastua wengi sana ni ukaribu ambao ulionekana kwa Tanasha na Jacqueline Wolper. Kumbuka kuwa Jacqueline Wolper ni mmoja kati ya watu ambao walisafiri mpaka kwenye uzinduzi huo. Hii inaweza ikaleta kitu tofauti kidogo. Kwa nini ameenda Jacqueline Wolper na ikiwapo Tanzania wapo watu wengi sana ambao wanakuwa wanaelewana na Diamond na pia wanaelewana na Wasafi? Kwa nini? Kuna nini kati ya Tanasha na urafiki ambao umejengeka hivi siku za karibuni, ama ni aje? Labda hiyo tuachie mashabiki ambao wanajua kuunganisha matukio kwenye vitu kama hivi. Lakini Tanasha Donna pia alisindikizwa na familia yake akiwepo mama yake maeneo yale pale, ili mradi kumpa sapoti mtoto wake. Lakini na watu wengi sana ambao walihudhuria maeneo yale pale, wakiwepo marafiki na watu celebrity mbalimbali ambao walikusanyika katika uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna, wakiwepo macelebrity, marafiki zake wa karibu na watu wengine wengi mbalimbali ambao walihudhuria pale. Unaweza ukaona kuwa Tanasha Donna ni mwanamuziki ambaye ni mchanga kwenye industry, lakini ameweza kufanya kitu kikubwa kama hichi ambacho wasanii wengi sana wakongwe wa Kenya hata wa Tanzania pia wanashindwa kufanya kitu kama hichi. Ni wachache sana ambao wanaamini katika kutoa album Huwa ni wachache sana ambao wanafanya vitu kama hivi, lakini tumeona kwa Tanasha Donna ameingia kwenye industry hana muda mrefu, lakini anaweza kufanya kitu kama hichi. Labda unaweza pengine ukajiuliza, labda kutokana na nguvu ambayo anaipata kutoka kwa mpenzi wake Diamond Platnumz ndio anakuwa anampush mpaka kuweza kufanya vitu hivi, lakini huwezi jua labda kuna nini ambacho kinafanya kuna msukuma mpaka Tanasha anafanya vitu hivi, ama kinasukuma anaweza kufanya vitu vikubwa sana kwa sasa hivi. Ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanatokea East Africa ambao wanasikilizwa sana kwa sasa hivi. Ni wasanii ambao wanasikilizwa kweli kweli kutokana ametoka kutoa nyimbo yake tu kama wiki mbili ambao ameimba na Mbosso. Mapokezi yake ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube ni mapokezi makubwa kweli kweli kwa msanii ambaye anaanza kwenye game ya mziki, inakuwa ni ngumu sana kufikisha viewers milioni 1 ndani ya wiki moja, lakini Tanasha Donna ameliweza hilo, ameweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya wiki moja. Hii watu wengi wanadhania kuwa ni kutokana na nguvu ambayo anaipata kupitia kwa mtu wake wa karibu ambaye ni mpenzi wake Diamond Platnumz. Sasa hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimetokea pale kuwa ngoma ambayo aliperform Tanasha Donna ya ambayo ni mpya noma yani. Sasa hii ni Top Level TZ, mimi ni Ngovi the Don. Thank you.